Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo, ambapo tunashuhudia ikiwa zimesalia siku chache kuelekea katika mchezo wa African Football League, ambapo Simba Sports Club watakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, mchezo ambao utakwenda kufungua michuano mipya ya African Football League. Basi siku ya leo klabu ya soka ya Simba Sports Club walikuwa na jambo lao, ambapo Simba wameweza kuachia uzi rasmi ambao utakwenda kutumika katika michuano hii mipya ya African Football League, ambapo ikumbuko Simba watakwenda kuanzia hatua ya robo fainali dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utakwenda kuamua timu gani ambayo itakwenda nusu fainali katika jumla ya michezo miwili ambayo itakwenda kuchezwa. Sasa kupitia klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kutangaza jezi rasmi ambazo zitakwenda kutumika katika michuano hii mipya ya African Football League. Fahamu jezi mpya ya klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Jezi ya nyumbani itakuwa ni jezi nyekundu. Kama kawaida tunafahamu rangi kuu ya Simba ni rangi nyekundu. Basi jezi hiyo kama inavyoonekana katika video yetu ikiwa na mdhamini mkuu ambaye ni Mbet, bila kusahau wadhamini mama hapa tukienda kumwongelea Mo Extra, na logo ya Simba ikiwa ubavuni mwa kushoto, na jezi hii imetengenezwa na mdhamini ambaye ameweza kupewa zumuni la kuweza kutengeneza jezi hizi. Hapa tukienda kuongelea Sunderland. Kwa hiyo Sunderland wameweza kuzidesign jezi hizi nyekundu ambazo kama inavyoonekana katika video yetu ni jezi nzuri sana. Willy Somba Onana mchezaji wa Simba akiwa amevalia uzi huu basi ameweza kupendeza kweli kweli, na bukta yake ni nyekundu kama inavyoonekana. Lakini kwa upande wa jezi ya away, jezi ya ugenini ambayo Simba atakwenda kuitumia ni jezi nyeupe, jezi ambayo itakuwa na ufito ambao ni wa kijivu kama inavyoonekana, ikiwa na mdhamini mkuu ambaye ni Mbet kwenye kola. Jezi ni nyekundu katika mikono ikiwa na ufito mwekundu. Kwa hiyo tunaona jezi nyeupe pia na yenyewe imetokelezea bomba kweli kweli. Kwa hiyo huo ndio mtoko wa Simba ama jezi ambazo watakwenda kuzitumia katika michuano mipya ya African Football League. Simba watakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Mchezo wa kwanza utachezwa Oktoba 20 huku mchezo wa marejeano ukitarajiwa kuchezwa tarehe 24 huko Cairo nchini Misri, ambapo Simba watakuwa wageni dhidi ya Al Ahly. Na mchezo wa matokeo ya jumla, yani matokeo ya jumla yatakayopatikana baina ya Simba na Al Ahly, basi moja kwa moja timu ambayo itafanya vizuri itakwenda kusonga hatua ya mbele zaidi. Kwa hiyo kama Watanzania tunaiombea Simba Sports Club iweze kufanya vizuri ili iweze kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kutokana na jezi ambazo Simba wameweza kuzizindua siku ya leo, kwa upande wako ni jezi gani ambayo umeweza kuikubali? Je, ni jezi nyekundu ama nyeupe ama ni zote? Katika asilimia 100 jezi hizi wewe unazipa asilimia ngapi? Shuka eneo la comment ukacomment, na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.